Asifiwe. Nipende kuwakaribisha nyote katika ibada siku ya leo, siku ya Bwana ya nane kabla ya Pasaka, na kama tulivyotangaza ni siku ya familia, na tutakuwa na maombi maalum ya familia, watoto, kazi, uchumi na mambo mengine kwenye familia.
Heri leo kama mngeisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Amen. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Marko mlango ule wa 4 mstari wa 30 hadi ule wa 32. Kwa jina la Bwana ninasoma. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Amen. Sasa katika somo hili tulilosoma ni mfano ama ni mahubiri aliyohubiri Yesu Kristo akitumia mfano wa mbegu ya haradali. Mbegu hii ni mbegu ndogo sana, labda tunakuwa pengine huifahamu, tuifanye ni ndogo kama vile mbegu ya mchicha, ndogo mno, lakini ilipopandwa ikaota, ikakua, tena ukawa mti mkubwa, ukatoa matawi kiasi kwamba hata wanyama wakakaa chini ya kivuli chake, wanadamu wapita njia wakakaa chini ya kivuli chake, na ndege wakatua juu ya matawi yake. Neno la Mungu ambalo ni silaha yenye nguvu ndilo msingi wa ufalme wa Mungu. Lakini ili mbegu iweze kuota au kumea na kukua, lazima iwe ni mbegu iliyo bora, tena iliyo na uhai. Kwa hiyo neno la Mungu ni mbegu bora tena yenye uhai. Wataalamu wa Biblia ama maandiko matakatifu kwa mazingira ya wenzetu kule Wayahudi, Yesu alipotumia mfano huu walielewa zaidi. Sababu ukiangalia ile punje iliyo ndogo ukauangalia na mti, huyo anasema ndivyo ufalme wa Mungu unavyo. Wale wa asubuhi wenzenu niliwaambia ninyi, kabla ya kuwa ushirika wa New Land mlikuwa mtaa, lakini taratibu taratibu sasa mmekuwa ushirika. Na asubuhi nikawaambia na mtakuwa ushirika mkubwa zaidi. Nikawaambia maana hata msingi, hata simenti inayotafutwa sinaonyesha. Haleluya! Kwa hiyo sisi tulio wana wa ufalme, wajibu wetu ni nini? Mimi na wewe tuna jukumu moja tu, kupokea huu ufalme na kueneza kwa kuhubiri. Kueneza kwa kuhubiri. Ufalme wa Mungu huu ambao Yesu aliulinganisha na mbegu ndogo, ni nini kinasaidia uweze kukua? Ukisoma katika mifano mingine aliyosema, nasema ni kwa sababu ulianguka kwenye udongo ulio mzuri, na kwa sababu kama neno la Mungu li hai, kwa hiyo lina nguvu. Kama neno la Mungu ni silaha imara, kwa hiyo haiwezi kushindwa. Nataka kujua nguvu ya neno la Mungu kwamba ni silaha imara. Wale mliofuatilia vyombo vya habari, Irani aliporusha makombora yake kuelekea Israeli, Tayari Israeli yeye aliandaa ya kwake ya kwenda kusambaratisha huko angani. Neno la Mungu lina nguvu ya tena ni silaha iliyo imara. Kwa hiyo adui anapokurushia kombora, kwa nguvu ya neno la Mungu linasambaratika. Haleluya. Soma kwa Waebrania, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni silaha iliyo na nguvu, ni silaha isiyotegemea kisaidizi. Neno la Mungu linajitosheleza lenyewe kujenga ufalme, maana neno la Mungu lina nguvu pia ya kutambua mawazo hata na makusudi ya moyo wa mtu. Neno la Mungu, neno la Mungu ni silaha imara, kama wazo kuu la wiki hii linavyosema. Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa kule jangwani, alipojaribiwa na Ibilisi, alitumia neno la Mungu. Alitumia neno la Mungu. Aliposikia njaa, Ibilisi akajua huyu ana njaa, kwa kuwa anajua ana uwezo, akiamuru tu itakuwa hivyo. Akamwambia, hebu yafanye haya mawe yao mikate. Kwa neno la Mungu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Alitumia silaha imara ya neno la Mungu kumshinda Ibilisi. Akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Neno la Mungu. Wapendwa, kama nilivyosema, ili mbegu iweze kuota lazima iwe hai na bora. Lazima iwe hai na bora. Sasa tunajifunza nini juu ya mfano huu aliyoutoa Yesu? Moja, sidharau jambo dogo. Chimbuko la vingi huanza na vichache. Hata sisi katika mzunguko wa maisha yetu, usije ukamwangalia mwenzako ukamdharau. Huwezi kujua mbele atakuwa nani. Kama nilivyotoa mifano ya mito, ukienda kuangalia mto unapoanzia ni chemchemi ndogo tu, lakini huko unakoelekea ndio unaomwaga maji hata kujaza mabwawa, kujaza maziwa na bahari. Kwa jinsi wasafiri walivyoweza kupumzika na ndege kutua katika mti mdogo uliokuwa mdogo wenye mbegu ndogo, ndivyo ufalme wa Mungu unaanza kwa mtu mmoja mmoja, unaanza katika familia moja moja, katika jumuiya, usharika na hata kanisa. Neno la Mungu, wapendwa, ni sheria inayotuongoza sisi ambao tayari ni wana wa ufalme wa Mungu, tusipotee, tusipotee katika safari yetu hii ya kwenda mbinguni. Tusitende dhambi kama mwimba Zaburi kijana huyo aliyesema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu tu sio ni silaha, sio tu ni taa. Mwimba Zaburi pia katika Zaburi ya 119 mstari wa 103 anasema neno la Mungu sio silaha tu, bali ni tamu. Neno la Mungu na nguvu ya kutuletea sisi uzima milele na kumjua Mungu. Tena neno la Mungu ndio msingi wa imani yetu. Neno la Mungu ndilo lililo msingi wa imani yetu. Kwa njia ya neno la Mungu tunapata uponyaji, uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, kwa njia ya neno la Mungu. Kwa njia ya neno la Mungu tunaweza kumshinda Ibilisi, kumshinda mjaribu. Mama mmoja mjane, kabla ya kwenda kulala, mama huyu Akawaita wanawe, akawaambia, njooni tuombe, njooni wanangu tuombe. Wakati anaomba akasema, wewe Mungu uliye neno, uliyekuwepo tangu mwanzo na hata sasa upo hapa, sasa tunaomba uwe mlinzi wetu sisi tunapolala. Akaomba, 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 akataja makundi mengi, watoto walio shuleni, lakini baadaye akasema tunaomba hata kwa ajili ya majambazi. Wakati huu ambapo sisi tunaenda kulala, wao wanazunguka huko wakiangalia kwenye nyumba za watu ili wapate kuvunja na kuiba. Bwana Mungu wa rehema, kwa nguvu ya neno lako warehemu. Kumbe akiomba hivyo, tayari huyu mama alikuwa na ng'ombe wake. Sasa hawa wezi washafika. Mama akiwa jikoni anapika, aliacha mlango wa ndani wazi. Unajua nyumba za kule, nyumba za zamani. Kwa hiyo hawa wana wakaingia ndani, wakapanda juu huko chagani, ile dari mlikuwa mnatumia kuanikia makopa zamani, wakapanda juu wakakaa huko, ili mama atakapolala washuke wafungue mlango waende na ng'ombe. Sasa mama akaomba, akaomba, akasema, wewe na wewe uliye juu unasikia. Akasema, ni kweli mama, tumesikia, tunaomba tusamehe. Kweli tumesikia, tunashukuru kwa sababu umetuombea, hatutafanya tena. Wakashuka. Nguvu ya neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza kusema huyu ni mama tu wa kawaida anafanya sala na watoto wake, lakini nguvu ya neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu ikaweza kuwabadilisha hata wale majambazi. Haleluya! Neno la Mungu linaweza kuponya. Neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu linabariki. Neno la Mungu ndio msingi imara wa kujenga ufalme. Ni silaha imara ya wakati wote, wakati wa changamoto, wakati wa maombi. Tulitumie neno katika maisha yetu kila siku, ili ufalme wa Mungu uweze kujengeka vyema katika familia zetu na zaidi sana katika ulimwengu mzima, ili siku ile itakapofika asiwepo hata mmoja atakayeacha ama achwa kufika mbinguni, kwa sababu alilitumia neno la Mungu kama nguvu na silaha iliyo imara ya kushinda majaribu na mwovu Shetani. Amen. Mungu mtakatifu, sisi ambao umetuita kwa jina lako kuwa ukuhani mtakatifu, kuhani mteule kwa njia ya neno lako, tunaomba neno lako ambalo ni silaha imara lisitoke katika vinywa vyetu, katika mioyo na maisha yetu. Tulitumie ili neno hili lipate kuwa msingi imara katika ufana wa ufalme wa Mungu. Mbariki kila aliyesikia ujumbe huu ili ajue atakapolishika na kulitunza neno moyoni mwake, litafanyika kuwa silaha yake wakati wote kushinda tamaa za dunia na mwovu Ibilisi. Tujalie hivyo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Tunapoishi hapa duniani tuko kwenye familia, na familia zina changamoto mbalimbali, changamoto za umaskini, changamoto za misiba, changamoto za magonjwa. Wengine wanatafuta ajira baada ya kuhitimu hawapati, wengine ndoa zina changamoto na mambo mbalimbali. Kila mtu kwenye familia yake ana changamoto. Natamani tunapokwenda mbele za Bwana, kila mmoja apata nafasi ya kumwambia Bwana, sijui unapitia changamoto gani, sijui unakutana na nini. Inawezekana kwenye familia kuona amani, kuona furaha, lakini mwambie Bwana neno moja kwa ajili ya familia yako. Bwana asifiwe. Weka mkono wako kifuani, funika macho yako, jiachie mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekuja, naileta familia yangu mbele zako, na kuja jinsi nilivyo, nawaleta watoto wangu, naleta mke wangu, naleta mume wangu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo niko mbele zako, mimi ni mnyonge, Lakini kwako ipo nguvu, lakini kwako upo ushindi, lakini kwako upo ulinzi. E Bwana, e Bwana, e Bwana, nimekuja kwenye nyumba yako, ninao mzigo unaonitesa, ninao mzigo unaoitesa familia yangu. E Bwana, nimekuja kwenye madhabahu yako, usikie haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, ule mzigo ulio mzito sana nimeshindwa kuubeba, na uleta kwenye madhabahu yako, na uleta kwenye madhabahu yako. E Bwana, e Bwana, ninakuja jinsi nilivyo, unitazame na unyonge wangu, uitazame familia yangu, kama vile Gideoni alivyoambiwa na malaika ya kwamba yeye ni shujaa, yeye ni shujaa, lakini alipoitazama familia yake akasema, mimi niliye mdogo kwenye familia yangu, lakini familia yangu iliyo maskini kwenye kabila langu, na kabila langu lililo dogo katika kabila zote, ninawezaje kuvuka katika hili? Lakini malaika wa Bwana akamwambia, usiogope, maana Bwana yuko na wewe. Usiogope, maana Bwana atawavusha. Nasi asubuhi ya leo tunakuja kwenye madhabahu ya Bwana atuvushe kwenye mapito tunayoyapitia. E Bwana, asubuhi ya leo tuvushe, tuvushe, tuvushe ng'ambo ya pili, tuvushe kwenye changamoto tunazozipitia, tuendee Kanaani yetu, Kanaani yetu, maana hapa tulipo si mahali petu. Tunahitaji kwenda Kanaani, kwenda Kanaani palipo na maziwa na asali, Kanaani pasipokuwa na magonjwa, Kanaani pasipokuwa na maskini, Kanaani pasipokuwa na mapito na changamoto. E Bwana, tuvushe kwenda ng'ambo ya pili. Dakika moja mwambie Bwana kuvushe kwenda ng'ambo ya pili. Usiogope, nenda mwambie Bwana, nimekuja jinsi nilivyo.
Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumwamini Mungu. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie nuru za uso wake akupe amani yake. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nasi tangu tulipoianza ibada yetu, na kwa utukufu wake tumefika mwisho mwema. Nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kufika katika ibada hii. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki nyote. Amen.